Bunge la Uganda lilipitisha mswada ambao utaongeza maradufu kodi inayotozwa kwa nguo za mitumba zinazoagizwa kutoka nje kutoka asilimia 15 hadi asilimia 30. Hata hivyo, wakati ukipitishwa bungeni, mswada huo ulikabiliwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya wabunge wanaoonya kuwa unaweza kusababisha matokeo hasi. Wakosoaji wa mswada huo wanasema unaweza kusababisha ukosefu wa ajira hasa miongoni mwa vijana wanaojishughulisha na biashara ya nguo za mitumba.
Hii hatua ya bunge ya kuongeza pesa kwenye hizi nguo singekuwa mbaya, lakini tatizo liwepo, hizi nguo ndo tunatoa kila kitu. Kama sisi marasta, hizi nguo ndo tunauzaga ili tusiende kumenya nyumba za watu huko. Watu wachie tu hapa hapa ambapo tulikuwaga, kwa sababu hatutopata chochote kile, kwa sababu hapa ndo tunatoa kila kitu sisi, hatuna kazi nyingine.
Ekya gavumenti okwongeza omusolo ku ngoye zino ze tutunda kitunyigiriza nnyo nga ffe abasuubuzi, olw'ensonga nti tugenda otuuka mu butale gye tugula ebintu bino ng'ebbeeyi yakoze ki? Yeeyongedde. Oba naawe tosobola tunda bbeeyi gy'obadde otunda, oba olina kwongerako ku bbeeyi. Ate ebiseera ebimu kitukaluubiriza nti osanga zino engoye ezimu kiba kigenda kukendeeza namba y'abantu ababadde bajjanga okugula, kituleetera okukola loss ebiseera ebimu.
Iwapo mswada huo utatiliwa saini na rais kuwa sheria, sheria hiyo bila shaka itapima uwezo wa Uganda kuwa na usawa baina ya sera kuhusu viwanda na uhalisia wa uchumi wake, kwani maelfu ya watu wanajishughulisha na biashara ya nguo za mitumba ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku.